Kipindi kilichopita pa Bugo Nord, vijana wanamemba wa Cooperative Agricole ya Mwalimu walijuta kwa sababu gani hawakushurutisha wahami wa Bugo Sud mkazi zao za mlimo, kisha kutambua kama hawana ujuzi yenye kustahili juu ya kuotesha mahindi na mimea ambayo walipanda. Walielewa kama umoja ni nguvu na waliomba msaada ya wahami ambao wana ujuzi kamilifu ya hiyo mmea. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Margarita kwa kuhofia maisha ya raia ametupilia mbali wazo la kushambulia kundi la kijeshi la Hodari, ila kufuatana na habari zilizowafikia yenye kusema kama Hodari anaanza tesa na kusulubisha wanajeshi wa etranger wenye kupatikana mkundi lake la kijeshi akiwasitaki kuwa wa espion. Margarita anafikiri kunaweza kuwa njia ingine ya kurudisha usalama bila vita ama kutumia ujeuri. Je, mnahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Chérie Mutoni, tena unatafuta ndo wapi chérie wangu?
Mana yanje, manake mtu hawezi jinyorosha kidogo gisi iko mnafanya maexame za labo. Chéri Chuma, mpaka saa tumbo inaendelea kuniluma na japo niko kwa hospitali.
We chérie. Ah, lakini bibi yangu unanishangazaka, lakini manake juu uko kupitale tu hata ya kutunza, manake unazania utapona. Ifo uchunge kwanza wakupatie dawa. Niambi kwanza chérie wangu, tumbo iko kunduma tena namna gani? Iko luma sana?
Hapana, sio sana. Kuko saa iko inaluma kisha inaacha tena inakuya shitula saa yenye nilisha sahau.
Ah bon, njo vile.
Ile tu, lakini haiko sana.
Angalia sasa chérie wangu, mbona kwambia mganga vile vyote lakini? Eh? Na japo alikuuliza kama hakuna vingine vyotuongezwa ukasema hakuna.
Basi mimi nilijua hata ni nini yenye mimi nagonjwa. Aha, habieleweki njo maana nilishindwa vya kumwambia.
Ah, sio uko unasema vile njo kwaniletea boga sana chérie wangu. Lakini usijali. Nadhani hiyo hospitali iko na reputation mzuri sana mwa hii Rusangi mzima. Banganga ba hapa banakuwa ngufu sana na batashughulikia, usiogope. Ah, sina kwanza mwa hiyo hospitali njo baliopera Kandeko kichwa.
Ndi.
Ne lakini yeye kwa bahati.
Ewa, Chéri Chuma.
Oui chérie mtu.
Ewa, mimi naenda kuikala kwanza kule nje kidogo.
Sawa sawa chérie. Mimi nachunga daktari.
Sawa.
Nadhani hatukawia sana. Hamjambo tena.
Jambo sana daktari. Dokta, heureusement kisi unafika. Juu inaonekana huko detail moja yenyewe hakukwambia sasa mlikuwa naongea. Ndio maana nilikuwa napenda akuelezee vyote tena mzuri.
Lakini nadhani resultats za laboratoire zenye niko nazo zinatosha kusudi niwaambie juu ya examen zenye tunamaliza fanya kulingana na echantillon zenye mama alitupatia.
Ah, daktari, iko sasa hivi vitakuwa vya grave sana hivi.
Bya grave njo bya yeye.
Juu mimi naogopa mi.
Mulisema mko bibi na bwana?
Ndio daktari. Hatuyagawa lakini tunaoana, me sielewi hii kesho yako ya bibi na bwana inatoka wapi?
Okay. Inaonekana mtakuwa tayari kupokea na kusikia hii resultat ya labo.
Mama hii, si nilisema kama hivi vitakuwa vya grave hivi. Ewa, daktari, tutakosa haikuwa tayari na japo vyenye vitatokea na njo vyenye tutakubali. Kwetu Bugo wanasemaka seme, mgonjwa zipinga vyenye mganga anasema.
Sasa wanachuma, bibi yako hagonjwa, lakini yenye mnazania kama ni ugonjwa ni mimba yenye iko mtumbo.
Preza daktari. Ema? Wow! Kweli daktari? Mimi nataka kuwa baba. Bibi yangu iko mimba daktari?
Ndio bwana Chuma, félicitations sana.
Merci sana kabisa.
Majibu ya labi nasema bibi yako iko na mimba. Ona maresultats zenu.
Wow! Kweli? Mie chuma mie huyu kabisa mimi natafuta nzoito baba fulani. Merci sana docteur. Merci vraiment.
Angalia bwana Chuma, mbona utanifunja?
Merci kabisa sana docteur. Docteur, merci vraiment. Merci sana.
Angalia bibi yako, ule ndio unapaswa kukumbatie, mupatie pole na félicitations.
Vraiment. Chérie Mutoni. Chérie kuya, kuya chérie, kuya mbio chérie.
We, ni nini na makelele?
Kuya.
Ni nini mbona kunatia kelele vile?
Chérie, chérie. Asema uko mimba chérie wangu.
Kweli?
Si mimi nakwambia. Docteur, mimi nakwambia.
Mie mimba.
Ase tutaanza hapa hapa tunatafuta nzoito wa baba fulani na mama fulani.
Yona taitwa mama. Yo.
Mais il faut sai sai tuanze panga jina ya mtoto wetu mwatakuye.
Nafurahi kweli Mungu wangu. Yesu asante Mungu wangu.
Tuanze panga jina.
Leo Oui mama.
Haushangali hizi makaratasi zenye zinaelayala kiwanja yote mzima ya kanisa?
Mimi naishiwa.
Ema, mimi nizani aseni makuta. Shi, tena nikawaza sasa kose ni mane natoka mbinguni njo watu biko wanalokota lokota hivi.
Eh.
Kumbe ni makaratasi karatasi tu.
Bi Theresia, tuangalie kwanza na shini vitu gani wanaandika kwa zile mapapie.
We msomi wangali.
Eh, mama, Bi Theresia, mbona hii ni trakte?
Nini? Oh.
Mi naona sasa jua nini watu biko na isoma kisha banabakia biko naongea. Kumbe jo benye banaandika hivi.
Ema. Banaandika nini?
Banduku.
Eh? Suisome basi na sauti ya nguvu na mimi nisikie.
Eh.
Miangu macho yangu tena haiweze kusoma makaratasi budogo budogo hivi.
Mama, isi ni vya boga.
Tuseme ah.
Siki aseme kila mwenye aliunga shetani mkono aanze jitayarisha juu hukumu inakui.
Yesu.
Mama yangu, Bi Theresia, tutafanya nini banduku?
Kwa jina la Yesu.
Mbona ni vya boga?
Njoo habari gani hizi?
Mimi naishiwa banduku.
Na nani mwenye anaweza leta kabisa mahabari za boga za kuogopesha watu hivi? Ah! Tunatoke tu kuomba mkanisa kisha mbele tu ya mlango wa kanisa mahabari za hivi.
Kwangu. Bi Theresia, bitakuwa banduku.
Ah, ah.
Hivi njo kisi binaanzaka polepole. Mie maraba sita tangoy. Mama, niambie tutakimbilia wapi twende na wei?
Gi? Basi tutakimbilia wapi? Leo? Mi yangu nishasema sitatoka pa Bugo Sud.
Sikia sasa na wei.
Ile kwa njo yu. Kwanza na basi leo njo balianza kandika mu makaratasi. Si balianza kutuma depuis zamani.
Bi Theresia, kuvita mbele hatukukimbiako sisabu.
Aha.
Ah, maraba hii moya. Sijue kama tutaponyoka mama. Bi Theresia, tuanze sepa.
E bwana, kama wotakimbia liua, wokimbie tu. Mi mweuze yangu ndenda wapi?
Hapana.
Ndakimbilia wapi tena?
Hapana Bi Theresia. Mi nenda tu, mi naenda. Mi naenda mi.
Liu? Hauna haya.
Sitabaki.
Yesu. Karatasi karatasi tu njo natuma unakimbia mgini.
Sitanguweza.
Na japo sa masasi liaka hapa tukukimbiaka.
Vile ni vile.
Liuo, nini kwa hapa? Ema, kamishe lisha zamani.
Hauna
Unabakia tu kwa fani nini hapa?
Una natokea wapi?
Mimi naona mnafahamu mabikundi mabikundi na kwa sababu kwa chuma buyoga.
Munisikili?
Hey.
Sikia ko Charlie banduku. Kiba yako naletaka muza kila fasi wewe.
Ndio.
Maki haone kama hizi matrakta zinaletea watu boga.
Hey.
Sinjo zenye tuko naongelea kwa hapa shie bote.
Aha.
Usiniambie kama we hauyasoma kwa hizi mapapi wanatupa bugo yote mzima.
Ya, juu ya hii matrakte.
Oh. Siki.
Unajua kama nabashangalia sana. Kila mtu akose kamata madisposition zake, mnabakilia bakilia mjua wenye mnakuya.
Vya nguvu hivi.
Yes.
Mnabakia tu ma distraction. Mimi nakwambia mtasikilia kumwili yenu. Hey.
We Charlie tushakushiba.
Mimi nafanya nini?
Siki.
Hivi tena njoo ulisemaka juu ya ile matrakte wakati yenye ile sanzi ya centre regional ilikuwaka. Hey, kama we unajua uko na vitu mkichwa tu tuambie.
Njo.
Sema tu waziwazi tukusikie.
Bi Terezia, mimi niko journaliste. Habari njo mie. Na habari zote njo zinanitafutaka.
Ah.
Njo maana mimi nabaambia msibakili tu ma distraction. Kila mtu aanze katia ngambo yake juu sai. Hii saa niko nabaongelesha sai. Viongozi wote wa Bugo kila mtu ashakimbia manake.
Banduku kweli.
Kweli?
Baisha kamata mbangu.
Ni vya boga kama ni vile.
Ema, haushangale. Maki kama ni vile ni vya nguvu.
Ah, merde. Mimi nasahabu.
Unasabu nini mwalimu?
Ifare niambie Kambale aliuzie pale nje bik.
Ye baba we, kandi buno cyageze kure pe.
Inafaa chupa yangu ya mandale yenyewe mnaniuzia. Nikunywa hayo pole pole sana na niko naandika mai carnet yangu.
Mwalimu, na unaweza pata maide mwaifujwa mwainganda.
Ah.
Achana kwanza na bili. Hapa ni kufurahisha tu kichwa kabisa kukiemelea pe.
Mutima.
Karama.
Maki akujua kama mtu anatembea na kichwa yake.
Eh?
Inafaa kwenye niko kichwa yangu inakuwa inatumika.
Mudumu, zanira mwalimu tena bindi bichupa bibiri.
Hapana Mutima.
Bakuletea ingine chupa mwalimu, mimi naona hii inaanza enda naisha.
Ah, hapana. Mutima hapana.
Eh?
Bo mtajiombesha mwa hii hali.
Hapana mwalimu.
Chakula kwanza yapata hivi na chupa za mingi hivi kumeza.
Ah!
Kwanza siku nawe kama mimi sipende pombe ya mingi.
Abo?
Pombe ya mingi inaharibisha mwili.
Sikia sa mwalimu, wewe uko akadrere wetu, maana kuzia tu chupa moja ya pombe na praya ya chakula, njoo tatugombesha.
Mimi na pato yenu.
Oya pe.
Mimi na pato yenu kabisa. Mshafanya madepense ya mingi hivi haiko mzuri. Inafaa kutayarisha avenir. Inafaa kufaa akiba.
Wewe usijali mwalimu. Kwanza pato yenyewe niko nayo ya hii uchuruzi yangu ya mainite. Sio ndio litumaka mimi naipata. Chupa mbili ya pombe haizituma mimi naomba pe. Nago byashoboka pe.
Bo sawa basi, sawa basi.
Muleta ile chupa mbili hapa ya mandare.
Hivi kizo na insiste. Ngoja nitumie ile chupa mbili basi.
Usingwe pe.
Na njoo mwisho lakini.
Na kibazo.
Chérie mwalimu.
Merveille?
Emma?
Maraba, ulijua kama niko hapa?
Hii ni surprise pe.
Sasa Mutima, maana uko unajua kama Merveille iko nakuya hapa.
Hoya. Nilikuwa sijue kabisa.
Ah, iko soko najua. Maana ndio maana ulijikaza nisiende, uko unanifournir tu mapombe hapa.
Kandi ndakurahiye cyane mie sikuwa na yo kama Merve atafika hapa.
Sasa mbosa Merveille amefika hapa umelalamika, umesema c'est surprise.
Sikukuwa na yo kabisa.
Chérie, achana kwanza na mtima, siangalie kwanza huku.
Oui.
Angalia mpenzi wangu.
Merveille?
Ye baba we.
Njoo kusema nini hii maraba? Non, s'il te plaît. Simama kwanza. Acha kupiga magoti s'il te plaît.
Kurukundo guraryoha pe.
Ona kwanza kule vile watu banayala kule pembeni, eh? Vraiment si comprendre kama binakuwa eh.
Chérie, angalia kwanza hii bag s'il te plaît.
Oui bébé. Ah, bagi hata.
Veux-tu m'épouser?
Eh.
Est-ce qu'on akubali niwe mke?
Bon, mi nadhani nyi bote munajua jua nini niliinsiste kama mulamukia pa ku bureau asubuhi.
Ndio.
Vraiment hizi matracte zile zinazunguluka Bugo mzima zinaleta boga sana mbakaaji yote ya Bugo. Oh, nilikuwa napenda tutie mawazo fasi moya juu tuangalie.
Bi Margarita, unisamee kwanza kukata kauli. Bo, mi nawaza hii yote ni mbinu za Hodari za kutia boga mubatu. Na hizi siku surtout iko napenda endeleshe kundi yake ya kijeshi hata kama anakwama.
Oui, ile nye komanda Kalasha nasema ni kweli kabisa. Ewa, ile tabia ya kutia bakaaji boga Odara na resire kabisa. Juu boga yenye zile matrakte zinaleta mubatu, ewa haiko hata ya muza.
Bi Margarita, inakuwa siku fulani mimi nilikulombaka ruhusa tushambulie Hodari. Lakini mpaka leo mimi siyapata ruhusa. Mimi sijui ni juu ya nini.
Commandant Kalash, mi nadhani tushamalizana ile point kabisa. Mambo ya kushambulia Hodari haiko kwa ordre du jour. Bon, mi nadhani tunajua shibote akili ya Hodari. Ni bale bakaaji tu benye niko na hofia mie.
Sasa Bi Margarita, itakuwa sasa ye kama jeshi ya Bugo haiwezi shambulia kundi ya kijeshi ya Hodari? Ah, sijui ingine wazo gani yenye uko nayo juu ya kuleta solution kwa ile hali.
Mama assistant, mimi nakusikia sana na mimi nakusikiaka. Lakini ile wazo ya kushambulia inaweza fanyika kama tunamaliza tumaini ya mwisho kabisa. Kwanza zile matrakte zisiko zinazunguruka. Eske tuko na uhakika kama ni Hodari njo mwenye kona zituma?
Bi Margarita, hata kama tujue mwenyeko nyuma ile matrakte, mwenye alizituma iko na nia moya na Hodari. Na ile nia ni kukosesha bakaji ya Bugo amani, na ile vraiment mie kama vile muhusika na usalama ya Bugo siwezi nyamanza.
Ndiyo. Ewa, na mimi nilikuwa nadhani kama ile ni wazo ya mzuri sana kushambulia na ni ya lazima. Juu franchement misione ingine.
Na mimi nawaza kama hii ni muda ya mzuri sana kushambulia Hodari.
Komanda Kalash, uko unasema nini?
Ndiyo vraiment.
Ndiyo Bi Margarita.
Mama assistant, mutulizane kwanza.
Hapana.
Ah, maika mwele iko wapi? Bi mwele angikuwa hapa kama ananielewa facilement.
Tatulizana wakati adui atulizane Bi Margarita. Na saa hii Makasi kuna niambia kila kitu juu ya gisi kundi ya kijeshi ya Hodari inaendelea kule.
Ah bon?
Na mimi nawaza kama tukishambulia hii wakati itakuwa muda mzuri sana.
Nini amupe nye Makasi ashakwambia yao yaniambia Komanda Kalash?
Bi Margarita, Makasi aliniambia kama hizi siku kuko mgawanyiko kati ya kundi ya kijeshi ya Hodari. Kwanza saa hii niko nasema hapa, Hodari alishafunga vijana yote ba etranger benye biko mkundi yake ya kijeshi.
Nini?
Ah bon?
Na en plus anasema tena naua umoyo moyo.
Ha?
Bwana, nadhani kama kundi ya kijeshi ya Hodari inagawanyika. Bwana, sasa njo muda mzuri ya kwenda bashambulia.
Mungu wangu. Komanda Kalash, ndio kusema kama kuna ingine mwainge tunaweza fanya pa kushambulia.
Bi Margarita.
Pale watu wanafungiwa kule.
Bon, mimi nawaza manake saa hii italomba kuanza kufanya couvre-feu à partir ya 21h.
Mama.
Jua contrôler mouvement zote en attendant. Oh.
Je tatuma komanda.
Lima, Mike, à vous.
Komanda Kalash, inalomba ukiambia huko ngambo ya mpaka ya Irusangi. Juu watu mengi wanapenda bavuke ngambo ya Irusangi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook, Ukiandika Kumbuka Kesho, karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.